Bongo Trendy TV.
Yeah, kumekuwa na hizi taratibu za kuwaita vijana na kuwapa madarasa. Before nadhani hata Cheni alianza, lakini kumekuwa kutokuwa na mwendelezo wa kuwavusha hawa vijana. Kwa nini kumekuwa na hizi shida kwa ma MC kuandaa tu labda vijana and then wakawaacha mtaani bila kuwapa nafasi zingine?
Well, labda ni tofauti na kwa mimi ninavyofanya. Sababu ukiangalia hata kuna tuzo zimefanyika juzi za Dina Marious, kuna binti alichukua tuzo ametoka kwa darasa langu.
Ametoka kwako.
Ametoka kwa darasa letu, yes. Ikiwa ni season 2. Hii tunaenda season 4.
Season 4.
Season 2. Lakini tokea season 1 wapo ambao wamepita na wanafanya vizuri sana sokoni. Wanafanya vizuri sana kwa sababu sisi pia ukishapita pia tunakurecommend. Na mimi nakurecommend pale ambapo nitakuwa nimeridhishwa kwamba yes, huyu mpe kazi. Umeona yuko vizuri kwa sababu MC Gara B siwezi kufanya shughuli zote. Unajua kwa siku moja kuna kumbi karibu ngapi sijui Mlimani City, Diamond Jubilee, Blue Sapphire, JC, zote zile kuna shughuli. Lakini MC Gara B siwezi kuwa kote kule nikagawanyika, si ndio? Kwa hiyo wakati mimi umenikosa hiyo tarehe yako, mimi nitakwambia bwana kuna dogo ametoka kwenye darasa langu, mimi nimeverify amequiver, mpe kazi. Kwa hiyo hatuachi tu barabarani. Hatuachi hivi hivi na tunawasaidia, na ndio maana tunafanya pia mentorship. Yes, kuna ile unajua uwezo unatofautiana darasani, hata mwalimu anafundisha wanafunzi wanatofautiana, si ndio? Wote wanakuja watalipa ada, utawafundisha, lakini kuna ambaye atapata 1, kuna mwingine ambaye atazungusha, si ndio?
Yeah.
Lakini yeye alikuwa na lengo na tunasaidia. Kwa hiyo yule ambaye atakupa ana juhudi ndiye ambaye pia atasogea. Yeah.
Okay, tumeona kuna moja ya post ya Zuchu. Hii kidogo wengi iliwapa maswali kwamba I say, yani Zuchu sasa hivi ameshamchagua MC wake kabisa. Alisema kwamba MC wangu wa harusi yangu nishampata, bado bwana harusi. Watu wengi wamefurahi pia kuona kwamba anaheshimu kazi yako Gara B na kuweza kuappreciate kwenye kile ambacho amekifanya.
Sure.
First time Gara B anaiona ile clip. Tuianzie kwanza kwenye clip kama clip. Ulijisikiaje ukiwa kama MC na msanii kama Zuchu ni msanii mkubwa ambaye anaangaliwa na watu wengi? Kitu gani ambacho kilikuja kwako?
Well, kwanza kwa Zuchu sio wa kwanza actually kusema MC Gara B. Wapo wasanii wengi wa kike na wa kiume, na Zuchu aliposti baada ya kuona mimi niliposti na nilitumia sound yake kwa sababu Marusi alikuwa anaingia alitumia muziki wake, kwa hiyo na vile ambavyo nimesherehesha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mawili, moja kwenye kupromote kazi yake pia kwamba inaweza kutumika pia kwenye maharusi, na lakini mbili kwamba MC Gara B ni kwa sababu amenitagi kabisa, ni kwamba pia ana appreciate kwamba MC Gara B is my favorite kwa sababu namshow hiyo nyimbo maharusi wengi wameitumia, umeona, na MC wengi wameitumia, lakini Gara B akawekwa pale na akanitagi.
Kazi yake.
So mimi nilivyoiona nilifurahi na nikaona kabisa kwamba nina nafasi yangu kwenye industry pia kama ambavyo nilikuwa nikifanya kwa watu wengine, kwa sababu kama nikiitumia vile na Zuchu kama ameweka pale, kwa hiyo si ajabu ni wimbo ambao utatumika kwenye maharusi karibu yote kwa kipindi hichi ambacho kinakuja, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeiona nafasi kwenye kupromote mziki wetu, lakini pia nina nafasi kwa wasanii wenyewe, kwa sababu mimi wasanii kikweli ni marafiki zangu sana wengi, na tunaheshimiana sana sana. Yani msanii sijui gani ambao useme, yani wote ambao wanafahamu, wote wale A-list wote, yani wananirespect mimi kama brother, na tunaheshimiana sana na tunashirikiana. Wakati mwingine hata wakitoa ngoma zao kama hivyo, umeona Zuchu hakunitumia lakini nimetumia. Kuna wengine wakitoa ngoma zao, bwana Gara B, hii ngoma nafikiri kwenye harusi inafaa, hemu isikilize bro, kama vipi fanya jambo hisi. So mimi kwangu naona ni fahari kiukweli, na naona kabisa kwamba kumbe wakati mwingine hatufanyi fanyi tu, tunafanya kweli alafu watu wanaona na tunaondoka.
Yeah. Yeah. Okay, tulikuwa tunaona lakini maombi ya watu wengi wa Tanzania walikuwa wanafurahi sana kuona mahusiano ya Zuchu na Diamond, na wengi mpaka walifikia hatua kuomba waoane, lakini tunaendelea pia kuendelea kuombea katika ile.
Yeah.
Ikitokea ndoa ya Diamond na Zuchu ikawepo and then Gara B pale akawa MC, mimi trust yangu na imani itakuwa harusi nzuri sana. Sijui kwa Gara B yeye anaizungumziaje.
Of course itakuwa nzuri tu, pia itakuwa ni kubwa. Wanasemaga vitu vikubwa vinafanya na watu wakubwa.
Oh yeah.
I'm just saying though, kwa sababu nimekuwa ni kipenzi cha wasanii, na kama kuna shughuli ambayo ya msanii imefanyika mimi sijafanya au mtu yote maarufu, ni kutokana na kwamba ratiba zinakuwa zimebana, kwa sababu kiukweli wengi wanakuwa wananicheki, na kwa sababu tunaheshimu mteja, mteja akija anakuta imeshajaa. You see, so ikitokea Zuchu na Diamond ama Zuchu na mtu mwingine ama Diamond na mtu mwingine, Gara B will be right there to host their big day. Yeah.
Okay. Kumekuwa na matatizo lakini Gara B kwenye upande wa mahusiano, na tukiwa wewe tunakuangalia kwenye dara ya Mr. Right ukiwa unayaweka mahusiano vizuri, lakini kwenye upande wa wasanii wetu au watu ambao wako kwenye frame kubwa, kumekuwa na shida sana kwenye kudumu kwenye haya mahusiano. Kwanza tunataka tuianzie kwako, ukiwa kama mtu ambaye uko ndani ya hicho kioo, watu wanakutazama Gara B na umeoa. Kumekuwa na shida hii kubwa ya wasanii kutodumu kwenye mahusiano, hususan pesa zipo, umaarufu upo na vitu vingi ambavyo vya kurahisisha hata mahusiano yakaenda kuwa mazuri. Unahisi shida ni nini kwanza? Tukianzia hapo tusije tukaingia kwenye majina haraka.
Well, mi nafikiri nianze moja moja kwenye majina. Shout out to Nandy na Billnass.
Yeah.
Yes, kwa sababu wale wote ni A-list artists, wana fame kubwa, lakini ni vijana wadogo. You see, lakini mahusiano ya muda mrefu wamefikia kwenye ndoa na wana familia ambao wameshaanzisha na mtoto mmoja, na ukiangalia ni is one of the best couple. Nafikiri kuna vitu vingi vya kujifunza kwao, si ndio? Eh? Yes, wao kama wasanii, lakini wana mafanikio na bado wanatoboa kwenye mahusiano. Mahusiano mengi ya wasanii wengi wakati mwingine labda inakuwa ni kwa ajili ya kufuata mkumbo. Inawezekana ni mkumbo au inawezekana ni ile wakati mwingine ni trending, you see, watu wanapita na upepo, you see. Lakini pia bado nitawatetea kwa sababu wasanii pia ni binadamu, you see, kwa sababu wao wanaonekana, kwa hiyo vitu vyao vinakuwa vinaonekana kwa haraka zaidi. Kwa hiyo msanii yeye bado ana nafasi ya kuumizwa kwenye mapenzi, si ndio? Heartbreaking zipo, yeye kama binadamu. Kwa hiyo yupo kwenye mahusiano na msanii mwenzake, yule ni binadamu. Kwa hiyo kikitokea amemuumiza au muumizana au amepishana kauli kama binadamu tu, kama umeona imefikia time kwamba hawawezi kuwa pamoja, hawataki kung'ang'aniana kuwa pamoja kwa sababu tu wanahofia kuna Bongo Trend atakuja kuwa judge. You know what I'm saying? Yeah, so kwa hiyo kuna two way traffic. Wakati mwingine ni fame inakuwa inawachanganya kwa kwenda na mambo ya trending, you see, lakini pia wao kama binadamu mahusiano yanafika na inafika sehemu kwamba imetosha, kila mtu anachukua nafasi yake. Yeah.
Okay, lakini imekuwa hii kwako, lakini nataka nipate kama elimu. Imekuwa ni kawaida sana. Huyu leo ana break up na huyu, huyu leo ana break up na huyu. Mfano Diamond, tukianza kufuatilia historia yake toka anaanza music, ni mbaya sana kutaja mahusiano ya mtu aliyopita, lakini ukiangalia ni hali ambayo sisi pia ambao tuko tunamwangalia tunaona ni kama mtu anawachafua sana wadada, japo yeye yuko kwenye frame. Wengine wako mtaani wana wanawake zaidi ya 120, lakini ukiwa kwenye sehemu kama Gara B hatujawahi kusikia hivi vitu kwako. Why Diamond amekuwa ni mtu ambaye huenda anakuwa na mahusiano mengi zaidi? Unahisi anajenga kitu gani kwenye career yake ya muziki?
Unajua hivi vitu ni wakati mwingine ni hulka ya mtu.
Ni hulka, okay.
Unajua inaweza kuwa ni hulka ya mtu. Diamond bado ni kijana mdogo, lakini ana pesa mingi. Unajua ana mafanikio makubwa.
Oh yes.
Na ndio maana nilianza kusema shout out to Billnass na Nandy kwa sababu wana changamoto kubwa sana. Nandy anaangalia na watu wengi, Billnass anaangalia na watu wengi. Kwa hiyo wakati mwingine kufanya ile commitment ya kwamba mimi nitakuwa na wewe for the rest of my life itakuwa kama sio kweli, you see.
Kama sio kweli.
Lakini I'm sure kwa mahusiano yote ambayo anakuwa anayaanzisha, sio Diamond, mtu yote, unapokuwa unaanzisha mahusiano yanakuwa matamu sana. Yaani pale unaona yani kama watoto wapotee mbaki peke yenu duniani. Yaani uinunue dunia mbaki peke yenu, si ndio? Kwa maana hiyo pale kuna kopo hakuna akili ya kufikiria kwamba huyu nataka niachane naye kesho. You see, hivi ya kuachana vinakopo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea hapo katikati. Sio, unanielewa? Kwa sasa wakati mwingine inawezekana mtu wewe labda sio mtu kaa na watu kwa muda mrefu. You see, au ni mtu ambaye unakaraishwa haraka, au ni mtu ambaye sio mtu wa kuvumilia. Unajua zile? Yes, lakini ukiangalia you cannot, it's like you have everything.
Bongo